Damka na magazeti na Mkatavi TV.
Naam, siku nyingine tena mpenzi mtazamaji wa Mkatavi TV tunakutana hapa katika dawati letu zuri kabisa ambapo mimi huwa nakusogezea vichwa vya habari vya magazeti ambayo yanatokea nchini Tanzania. Mpenzi mtazamaji, leo ni Jumapili nzuri kabisa ya tarehe 16 mwezi wa 12 mwaka 2018. Mpenzi mtazamaji, tunaumaliza mwaka kabisa taratibu hivyo kwa kudra za Mwenyezi Mungu. Mpenzi mtazamaji, nikukumbushe kuweza kusubscribe channel yako hii hapa kama bado hujafanya hivyo, basi kuna neno zuri hapo ambalo limeandikwa subscribe. Kama kwako lipo Kiswahili, basi tuna limeandikwa fuatilia, basi libonyeze tu hapo neno, unakuwa tayari umeshajiunga na channel yako hii hapa, na unakuwa unapokea haya hapa magazeti kila siku asubuhi na mapema hapa hapa katika channel yako hii hapa nzuri kabisa ya Mkatavi TV. Ni asubuhi na mapema, sisi tunakuwaishia magazeti haya hapa. Mpenzi mtazamaji, mimi nisipoteze muda leo nianze tofauti kabisa, nianze na magazeti ya michezo. Mpenzi mtazamaji, nianze na hili hapa Sport Extra kama unavyocheki hapo wanakuambia mabao 8 ya mtisha kocha Wankana, anakuambia Bobani hadi raha Yanga. Wanakuambia Zahera usajili kipa dakika za mwisho. Pia anakuambia hapa ishu ya Bobani hadi raha Yanga, anakuambia kumtambulisha uwanja wa Taifa leo, apangua kikosi, anakuambia miasisti yake kumnogesha Makambo. Pia panakuambia wanachama Yanga Sport Club wagomea rasmi uchaguzi, anakuambia tunawatoa kiulaini. Anakuambia Simba bao 1-0 inafuzu makundi kafu. Pia anakuambia viongozi wakana kikao kizito. Hilo ni gazeti la Sport Extra. Kwa upande wake wa nyuma hapo anakuambia Arsenal yapewa kiungo wa Baka. Pia anakuambia vita ya mbinu. Hilo ni gazeti la Sport Extra. Mpenzi mtazamaji, unaweza ukalikamata ukalisoma vizuri katika ukurasa wake wa mbele pamoja na huu hapa wa nyuma. Twende moja kwa moja katika gazeti jingine hili hapa gazeti la Dimba. Dimba kama unavyocheki hapa nakwambia Zahera amtimua rasmi Kakolanya. Pia nakwambia Yanga ni kicheko tu. Anakwambia Zahera awaita mashabiki kufurahia mabao, aziba pengo la Fei Toto Ngasa Yondani. Ngasa pamoja na Yondani. Pia nakwambia Samatta kuongeza mtaji Ubelgiji. Anakwambia usikose tamthilia ya Sultani ukurasa wa 14 unaweza kuikuta hii hapa habari. Pia anakwambia bilioni 1 ya nukia Simba, anakwambia yapigwa 2-1 na Nkana, bao la ugenini la wabeba. Pia anakwambia Simba ya msaka anayemuuza Okwi. Sawa sawa. Hapo chini tena anakwambia mrithi wa Kapombe aanza kibarua Simba. Aha. Sawa, gazeti la Dimba katika ukurasa wa nyuma tukishuka chini hapo anakuambia Fulham nao wanamtaka beki Cahill. Kumradhi mpenzi mtazamaji, anakuambia roho kwatu, anakuambia Guardiola achekelea Man City kurudi kileleni. Pia anakuambia Liver anakuambia pamoja na Man U hatumwi mtu sokoni, unaambiwa. Haya, hilo ni gazeti la michezo la Dimba katika ukurasa wake wa nyuma kama unavyoona hapo, anakuambia Liver pamoja na Manchester wanakuambia hatumwi mtoto au mtu yoyote sokoni. Twende katika gazeti jingine, tuachane na michezo sasa, twende na gazeti haya hapa. Twende na gazeti hapa la Mtanzania kama unavyoona, anakuambia uchunguzi benki zote waanza kutoa jasho wafanyakazi. Anakuambia Mo Salah atoa tuzo ya BBC Africa. Pia anakuambia lundo la barua la miminika Ikulu. Anakuambia mgonjwa apasuliwa busha lenye kilo 30. Aise, ukurasa wa 3 unaweza kuikuta hii hapa habari. Kwa kifupi ni kusomea, nakwambia matende na mabusha usubi, kichocho, trakoma yamo katika kundi la magonjwa yaliyokuwa hayapewi kipaumbele. Yote haya husababishwa na ulemavu na husababisha ulemavu pamoja na kifo. Unaweza kuisoma hii hapa habari vizuri katika ukurasa wa 3 katika gazeti hili hapa la Mtanzania. Mpenzi mtazamaji, hapa picha inaonekana huyu hapa waziri mkuu Membe, hali ya kisiasa kutawala vikao CCM, anakuambia kimataifa waandamana kupinga kukamatwa kiongozi wa Al-Shabaab. Pichani hapa ni nilikwambia ni waziri mkuu kushoto, huyu hapa Waziri wa michezo Mwakyembe, kulia mkurugenzi wa TBC. Hapa waziri mkuu akiwa akizindua chaneli mpya ya TBC ambayo inaitwa TBC Safari. Inakuwa inacheza na mambo ya utalii tu. Mpenzi mtazamaji, humo utaenjoy vitu vingi vya utalii ambavyo vinakuwa vimezunguka katika nchi yetu hapa ya Tanzania. Mtanzania katika ukurasa wa nyuma anakuambia Mo Salah aitoa tuzo ya BBC Africa. Pia anakuambia Simba Mtibwa za banwa pumzi. Chini hapo anakuambia TFF ilivyojibu tuhuma mbalimbali dhidi yake. Sawa. Twende katika gazeti jingine ile hapa la Tanzanite. Kama kawaida wanakuambia Majaliwa azindua chaneli mpya ya utalii, ukurasa wa 5 unaweza kuikuta hii hapo habari kama nilivyokudokeza hapo. Chaneli hapa TBC Safari wanakuambia familia ya Nyerere yaonya watu wanaoichonganisha na serikali, ukurasa wa 8 unaweza kuikuta hii hapo habari. Wanakuambia ACT anakuambia wazalendo wa mkataa Zitto, anakuambia ngome yake Kigoma ya pasuka, wengi wajiunga na CCM. Wanakuambia wanachama wachoshwa na ukibaraka wake, wachoma moto kadi. Pia anakuambia watangaza rasmi kumuunga mkono JPM, wasisitiza ni rais wa mfano. Ukurasa wa 3 unaweza ukaisoma vizuri hapo habari. Wanakuambia wasomi wa mshauri JPM asigeuke nyuma, anakuambia waponda azimio la AU, anakuambia wasema anavyofanya rais ni makubwa kwa ustawi wa maendeleo ya nchi, anakuambia wahimiza wananchi wamuunge mkono. Ukurasa wa 3 inapatikana yapo habari. Katika ukurasa wa nyuma Tanzanite wanakuambia musiba nimetimiza wajibu wangu. Simba majanga anakwambia yapigwa bao 2-1, Boko afunga bao muhimu kwa penalty. Hilo ni gazeti la Tanzanite katika ukurasa wake wa nyuma wa michezo. Twende moja kwa moja katika gazeti jingine, ili hapa ni gazeti la Mzalendo. Mzalendo wenyewe anakuambia askari JWTZ wapewa somo. Pia anakuambia mawaziri wapewa mtihani kuingiza mabilioni ya fedha. Anakuambia ni za utalii. Waziri Mkuu Majaliwa azindua mkakati mzito wa chaneli itakayotangaza hifadhi mpaka Ulaya. Pichani hapa anaonekana waziri mkuu, waziri wa maliasili, waziri wa michezo pamoja na waziri wa ujenzi. Mpenzi mtazamaji, pichani kama unavyoona hapo. Hapo nakwambia mtuhumiwa wizi wa bilioni 188 za TRA kizimbani tena. Ukurasa wa 3 unaweza kuikuta hii hapa habari, nakwambia kigogo tuhuma rushwa ya ngono TAKUKURU wapeleka jalada kwa DPP. Ukurasa wa 2 unaweza kuikuta hii hapa habari vizuri kabisa mpenzi mtazamaji. Twende katika ukurasa wa nyuma gazeti hili hapa la Mzalendo. Wanakuambia Christian Bella amvulia kofia Diamond, anakuambia Sala Lukaku kukabana ko. Pia anakuambia Boko aiweka Simba pazuri, anakuambia Mtibwa anakuambia yahitaji msuli. Pia anakuambia siri ya Zahera kumtosa Kakolanya ni hii hapo. Unaweza ukaingia katika ukurasa wa 10 katika gazeti hili hapa mpenzi mtazamaji la Mzalendo ukaisoma vizuri kabisa hii hapo habari mpenzi mtazamaji. Mimi ndio nakamilisha vichwa vya habari vya magazeti ambayo nilikuwa nayo. Nilikuwa na Mzalendo ile hapo, nilikuwa nakwambia mawaziri wapewa mtihani kuingiza mabilioni ya fedha. Nilikuwa na Mzalendo walikuwa nakwambia hivyo. Pia nilikuwa na Tanzanite wenyewe walikuwa nakwambia ACT Wazalendo ya mkataa Zitto ngoma yake Kigoma ya pasuka, wengi wajiunga na CCM. Pia hapo kwa chini walikuwa nakwambia wasomi wa mashauri JPM, wasomi wa mshauri JPM asigeuke nyuma. Tulikuwa tuna gazeti jingine mpenzi mtazamaji la Mtanzania. Mtanzania na wenyewe walikuwa nakwambia lundo la barua la miminika Ikulu. Anakwambia mgonjwa apasuliwa busha lenye kilo 30. Hiyo ilikuwa ni Mtanzania mpenzi mtazamaji. Pia tulikuwa tuna gazeti jingine la Dimba. Gazeti la michezo hili, gazeti la Dimba wenyewe walikuwa nakwambia Yanga ni kicheko tu. Kama unavyojua wanakwambia Zahera hawaita mashabiki kufurahia mabao, aziba pengo la Fei Toto Ngasa pamoja na Yondani. Hapo wenyewe walikuwa wanakwambia bilioni 1 yanukia Simba yapigwa 2-1, Nkana bao la ugenini la wabeba. Umeona? Tulikuwa tuna gazeti hapo la Dimba. Tulikuwa tuna gazeti jingine tena mpenzi mtazamaji, ilikuwa ni gazeti la Sport Extra. Kwa nyuma wenyewe walikuwa wanakuambia vita ya mbinu. Ndio hii hapo. Afu kwa mbele kabisa hapa Sport Extra walikuwa wanakuambia hapa Boban hadi raha Yanga. Kama unavyojua Boban ametua Yanga pale, wanakuambia hadi raha, afu wanakuambia kumtambulisha uwanja wa Taifa leo, hapa ngua kikosi. Pia anakuambia mabao 8 yamtisha kocha Nkana. Zahera naye anakuambia usajili kipa dakika asajili kipa dakika za mwisho. Pia anakuambia tunawatoa kiulaini taifa. Wanachama wa Yanga Sport Club wagomea rasmi uchaguzi. Hayo ndio magazeti mpenzi mtazamaji nilikuwa nimekuandalia siku ya leo hapa ya Jumapili ya tarehe 16 mwezi wa 12 mwaka 2018. Tukutane tena kesho asubuhi na mapema hapa hapa katika chaneli yako hii hapa nzuri kabisa. Nikushukuru sana kwa kuweza kuwa na mimi muda wote wapo.